Tumepata taarifa hapo tukiwa hospitalini tunatoa huduma, tukaambiwa bana treni imepata ajali, kwa hiyo mnaweza mkatoa timu yenu ya dharura ikaenda kufanya uokozi hapo ajali.
Wewe unatoka Malolo pale hospitali, ulifika mapema sana hapa.
Ndio, nimefika mapema sana, na kama unavyoona tulikuwa tunahangaikia, tunashughulika kuwatoa watu ndani ya mabehewa mle, wale ambao walikuwa wanahitaji huduma ya kwanza. Mfano kuna watu labda wamepata ajali za kukatika mikono, tulikuwa tunaweza kuwasaidia kadri inavyotakiwa kitaalamu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kazi tuliyoifanya hapa, tumefanya juhudi kubwa sana na tunawashukuru watu wote kwa ujumla, wameweza kuonyesha ushirikiano na kazi kwa kweli imeweza kwenda kwa wakati wake na watu wamesaidiwa. Ndio.
Nyie mnatoka kwenye hospitali binafsi, lakini mmeungana na vikosi vingine vya wataalamu kutoka hospitali ya serikali. Unaje ushirikiano mliokuwa uonyesha?
Kwa kweli ushirikiano ni mzuri sana, ushirikiano mzuri sana, na mimi kama mtoa huduma wa afya, yani daktari, ningependa kuwasihi yani jamaa zetu, majirani zetu kwamba tuendelee kushikamana kwenye matatizo kama haya. Kwa kweli inapendeza, hata Mwenyezi Mungu anapenda ushirikiano wa namna hii. Nimeona jinsi gani tumeweza kushirikiana na hospitali za majirani, hospitali ya mkoa Kitete na hospitali zingine. Kwa kweli ushirikiano kwa ni mzuri sana na nasisitiza ushirikiano huo uendelee. Ndio.
Hali za majeruhi umezionaje?
Kwa kweli kuna baadhi ya hali zao sio nzuri sana, lakini wengi wao wameweza kuokolewa na wametoka salama, tunashukuru Mungu. Japokuwa kuna wachache ambayo rekodi sasa haijafahamika wameweza kupoteza maisha. Ndio.
Bwana, kwa faida ya msikilizaji, majina yako kamili?
Majina yangu kamili naitwa Dr. Yohana Msengi Msumba kutoka Malolo Hospitali.
Asante sana na pole sana kaka.